Huu ni mtole. Waambie balaa tushaanza. Waambie hivi.
Unawaambia nini sasa? Maisha chuma iko hapo, unawapa kitu gani cha angalizo yani?
Mimi nawapa angalizo kwamba kama walikuwa wamelala, mimi na kazi yangu mimi ni kuwaamsha. Alafu mimi na roho nzuri. Unajua mimi ninavyoliona jitu limelala. Waga kazi yangu mimi kuliamsha kwamba bwana zile malalamiko ambayo mnakosa ubingwa mara tano mfululizo. Kwamba waga nawakumbusha kwamba wachezaji wenu wabovu, benchi la ufundi wabovu, kocha wenu mbovu, mpaka viongozi wabovu. Sasa basi mimi kazi yangu kwenda kuwaamsha na nawaamsha tena. 2026 27 tutaki lawama. Sasa tutaki lawama hata kidogo kwa sababu watoto wa Mudi hawa waga na Kevin Yes FC waga na jizima data.
Hataki lawama.
Waga nasema oh Yanga nanua mechi kwa mfano utasikia oh kwa nini GSM anadhamini vilabu vingi? Kumbe hapana, ni mfumo tu wa kwenda kusajili wachezaji. Sasa unaona tumeshaanza kutambulisha kocha. Wao kula na zurura kwa wanapiga piga kelele na vima vivao kule. Sasa sisi kazi yangu mimi ni kuwakumbusha kwamba tutaki lawama ligi itakapokuwa. Hivi yani unajua tuna mwezi mmoja tu hapa. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 11.
Kesho kutwa tu hapo.
Yani tuna mwezi huu mmoja tu, yani mwezi wa 8 kesho kutwa tu hapo. Ikifika tarehe kama ya kesho tarehe 12, yani kwanza ikifika leo tarehe 11 ya mwezi huo unaokuja, mtoto wa muda anatetemeka namna hii kwenye ngao ya jamii kaka.
Kuogopa nini? Kuogopa nini?
Kuogopa kipigo tena kwa mara nyingine. Nataka nikamuulize sala alizipataje, nataka kwenda kuuliza kigoli cha Chama.
Kwani
Nataka nikamuulize muungano alichukaje chukaje pale visiwani Zanzibar.
wewe ulivyomuona huyu kocha, unaona style yake, play style yake. Anacheza style gani ule mpira wake?
Huyu kwanza anakwenda na kwanza anatumia mfumo wa viungo katikati wa vingi, kwa sababu mpira wa kisasa sasa hivi ni wa kwenda kutumia viungo wengi. Unajua wachezaji ukitegemea mastreka hapa kati kama panapwaya, mwisho wa siku sasa watu watakuwa wanakuja hapa katikati hapa, wakitoka tu hapa katikati hapa huko kwa beki wanaenda anamalizia tu. Huyu jamaa ana mfumo wa kutumia viungo wengi, anatumia double striker wawili wawili, na hivi tayari Clement Mzize tayari kashapona. Sasa mimi naona kabisa atakwenda na mfumo wa kwenda kutumia mastreka wawili, alafu huku nyuma atakwenda na mabeki kama wanne hivi, alafu hapa kati atakwenda kama na viungo kama saba hivi. Kwa hiyo ukiangalia sasa hiyo tups ambayo anakwenda kuijaza yule kocha, unaona kabisa mtoto mmoja anakwenda kuteseka, kwa sababu nakwenda kukutana na timu ambayo ni ya wavunja kuni, sijui naelewana.
Enda kuseseka. Ni wavunja kuni sasa hivi.
Watoto wa Mudi. Yaani sasa hivi kwanza wale ni Kunya FC aka Vinyesi FC aka wavunja kuni wanaopila piga pila gimbi pila kombolela kaka sasa.
Nyie
Kwanza mimi na pila Winome pila Uyangasula sasa hivi kuna pila Ronaldo pila Messi pale. Liko baba pila linaitwa nani? Makuba. Unajua pila Makuba wewe?
Makuba.
Unajua pila Makuba wewe? Wewe mtoto wa Mudi unajua pila Makuba wewe? Mwamba ule pale unaambia na pila.
Alijue.
Alafu kocha labda niwaambie wachezaji wote ambao watasajiliwa kwenye ligi kuu Tanzania bara ndani ya klabu kikosi cha Yanga. Huyu kocha shairi lake la kwanza anakwambia hataki kuona mpira unarudi nyuma. Wewe mchezaji ukirudisha mpira nyuma, hapo hapo benchi linakuhusu. Anataka boli litembee. Yani kwanza huyu anaitwa mzee wa makombe, Makuba huyo. Huyu ni kocha wa makombe. Kwa hiyo unajisikia ni kama ni kocha makombe. Kwanza anaanza na ngao ya jamii, Fuente itetee inarudi nyumbani, ligi kuu hiyo ndo kabisa. Tukienda kwenye muungano, yani nimekwambia yale makombe yote aliopotea potea kule mimi nakwenda kuyarejesha yote, kwa sababu huyu jamaa Makuba anakwambia nataka pira litembee, nataka makombe mimi.
Muungano, Mapinduzi
Kwa hiyo unaona huyu jamaa kwamba makombe yale yote ambao tumeona hata mtoto wa Mudi juzi kafanya kiparadi chake cha mchongo, ili kombe ile msimu ujao linarudi tena kwenye ligi ya mabingwa kwetu tulishiaga tu makundi. Baba naona finali hii hapa na kombe la Golden Nif la ligi ya mabingwa linarudi Homeboys. Baba linakuja Jangwani kaka, ligi ya mabingwa kaka.
kupitia Makuba. Kupitia Makuba.
Makuba, huyu jamaa anaitwa Pila Makuba. Wewe unafikiri Pila Makuba unaona huyu kwanza umemwona kwanza mwili wake, mwili nyumba, unaona bana.
Galechi mtu.
Mwili nyumba. Kwanza yule jamaa anaziki. Cha kwanza kabisa. Unajua ukimchukua kocha kama yule watoto wa Mudi muda wote anaenda hivi, unaambia kama gari anataka kudondokea mbele.
Na akwambia mdeni ataweza kufanya mazoezi kweli yule.
Yule kocha, we anaitwa Kibonge Mwepesi yule. Kaka, yule anaitwa Kibonge Mwepesi yule. Yule jamaa na mbio Hussein Ruti akasome pale.
Nani?
Unaona ule mwili wake yule? Yaani wakitimuona vumbi na Hussein Ruti. Nakwambia Hussein Ruti akasome. Yule jamaa unamwona yule kocha alishawahi kufukuzana na Range Rover, Range Rover iliachwa.
Usain Bolt.
Yule jamaa Makuba unaambiwa walifukuza, walikwenda mbio, wapo kwenye barabara lami. Yaani yeye anakimbia na ile Range Rover nayo inaenda mbele, unaambia Range Rover iliachwa. Yule jamaa ni hatari, yule Kibonge Mwepesi.
Acha bana. Acha anaondoka.
Ndio maana nimekuambia huyu kocha, huyu Makuba, hujafuatilia kipuliza. Mimi jana baada ya kutangazwa tu ikabidi niingie nianze kuangalia CV zake. CV zake unaambiwa kwenye begi weki. Huyu jamaa unafanya wewe, nimekutajia mpaka watu walio wafundishe wewe kwenda kumfundisha Lionel Messi pale, Ronaldo, Mbappe, wewe unafikiri wewe unafikiri swala la mchezo mchezo hilo kaka? Sisi tunaleta mtu jitu mtu.
Jitu kwanza unaona limeshiba kwanza, lina njanja.
Jitu limeshiba.
Jitu limeshiba, jitu tu tena jitu la mwili wa mazoezi kaka. We kaka, mimi naweza kuleta watu ajabu ajabu na wakati mimi nataka ni ligi ya mabingwa msimuni ilete Homeboys kaka. Ndio maana nipo hapa kwa Choice kwamba nakumbusha watoto wa Mudi kwamba acheni kulala jamani, kumeshakucha mjini hapa.
Kwani mmeleta huyu kocha ni kwa sababu ya ligi ya mabingwa ama namna gani vipi?
Sisi tumeleta kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Hii ligi kuu tushabeba mpaka tushachoka sasa hivi kaka. Yaani hata sasa hivi hata ushangiliaji wako sasa hivi tushachoka, tujui tushangiliaje vipi sasa. Sisi tunataka ligi ya mabingwa kaka. Sisi tusajili kwa ajili ya ligi kuu FA na tujamleta sisi hatujaleta kwa ajili ya kupambana na watoto wa Mudi. Sema sasa tutapambana na watoto wa Mudi kwa sababu ndio hivyo nipo Tanzania.
Inatakiwa tu.
Yaani unamwona huyu kocha huyu? Yaani ingekuwa inawezekana hapa Tanzania tungehama tungeenda kushiriki nani ligi ya Ulaya kule tubebe UEFA.
Acha, kwa nini?
Huyu kocha sio kubaki Tanzania huyu, sema kwa sababu basi tu wazawa.
Sio azaa kucheza hapa.
Yaani huyu kwanza itakiwa hapa akija hapa tunainyanyua timu nzima ya Yanga. Tunaenda zetu kushiriki nani Europa kule La Liga kule.
Kacheza na nani?
Kule unaenda kucheza na kina Lionel Messi kule, akina Ronaldo, Mario Silva, Babadu, akina Mbappe kule unaenda kucheza kule Bernabeu, Old Trafford kule kaka. Sema kwa sababu Tanzania ndio nchi yetu, tutafanyaje tukiwa kama Tanzania kaka? Ah kaka, jamani na CV zote ile kaka. Ndio maana hata kule Ulaya kule baada Yanga kumpoza kama dei Yanga kule najiweze. Namleta mpaka Makuba. Ili Yanga ni hatari. Ndio maana kwamba mpaka sasa hivi chama cha mpira miguu CAF kule nasikia washaanza kuandaa kombe, wameshaanza kuweka kombe la njano kabisa. Maana tumewaambia chama cha mpira miguu CAF kule tunaomba naomba msimu wa 2026-27 kwenye ligi ya mabingwa watu waandalie kombe la njano njano, maana najua kabisa kombe la Yanga Yanga, najua kabisa ligi ya mabingwa safari Homeboys nyumbani.
La Yanga Yanga.
Mimi kwambia kuna mtu sasa hivi anateseka ujue. Hiyo tarehe 12 mtoto Mudi sijui kama
Tegemea Makuba kuwakimbiza watu waache ndala.
tarehe 12 nimekwambia mtoto wa Mudi sio kama ataleta timu uwanjani tarehe 12 kaka. Mtoto wa Mudi mpaka nilivyomtambulisha jana. Sio alikuwa bweka bweka anasema tukuleta tarehe 12. Baada ya kumtambulisha Makuba tu kuangalia zile CV zake watoto wa Mudi kimya. Kwa hiyo tarehe 12 watoto wa Mudi hawajui waende waingilie wapi atokee wapi. Alafu sasa uzuri wale TFF wakatamka ratiba. Alafu Yanga janja sana. Wamesubiri kwanza ratiba ya na huyu Makuba huyu kama wale kafu nani wa TFF wangekuwa tamka kwamba tunakutana na watoto wa Mudi, Yanga wangekuwa wangemtambulisha mchezaji. Lakini sasa Yanga amesubiri kwanza watambulishe kwanza nani, watoe kwanza ratiba tunakwenda kukutana kwa nani kwenye ngao ya jamii. Yanga baada ya kuona TFF amesema kwamba timu nne amezitoa, ameagiza timu mbili, timu B, timu B, timu B. Wanakuambia mtu people. Yanga hapo wakatambulisha mchezaji. Lakini tungetambulisha kabla nani ratiba haijataka. Wewe ungebaki ule ule mfumo wa timu nne.
Sasa la mwisho kumalizia Utopolo.
Mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania nipo hapa kwa Choice kwamba jamani nakwenda kuamsha lolala jamani, amkeni amkeni amkeni. Nimeshamtambulisha Pila Makuba. Bwana Makuba ni hatari, CV zake unaambiwa tembo baby. Huyu jamaa kashiba mwili nyumba na mazoezi. Huyu jamaa anakimbia kuliko Hassan Ruti. Sio mkaona ule mwili mkubwa. Tena nikwambia kitu.
Semboti.
Unaona namba ya Pacome pale? Sisi tukiona siku hiyo hata Zizikika choka anaingia Makuba pale anacheza ile namba ile.
Anacheza.
Yule jamaa yeye mwenyewe kashasema mchezaji tena yule jamaa anakuambia mimi sichezi namba 10 tu. Mimi nacheza namba zote kasoro za kipa tu. Kwa hiyo mchezaji yote akizingua anakuambia niachie hiyo namba mimi. Sasa anakwenda kukipiga pale.
Anaingia mwenye zigo.
Sasa ogopa sana kama kocha anakuja anakuambia hiyo namba mimi kama kuna mchezaji atakuwa amezingua namba yoyote hapo, kama kuna mchezaji kazingua iwe beki, striker, kiungo, sijui winga, sijui
Wewe story yake ya kucheza mpira umeisikia?
nani mimi? Baba, dunia sasa hivi dunia kiganja cha mikono, na nimemwona kipindi kwa tunacheza na wale Mamelodi Sundowns kule kaka, kwani nilikuwa simfuatilii? Na baada ya kumtangaza pale kwenye klabu ya Yanga ndo akavuta zile CV zake akasema kaifundisha yule mimi nimemuona kwenye wakati anaifundisha Mamelodi Sundowns.
Wewe ushamuona mwenyewe akicheza? Akicheza mwenyewe.
Ye mwenyewe mimi nimemuona kaka pale South Africa pale amecheza timu ya taifa ya nani pale ya South Africa ile.
Wapi? Ilikuwaje?
Yule jamaa wakati anachezea timu yake ya timu ya taifa, siku moja anaambia wachezaji wengine wote kwenye timu yake ya taifa walikula kadi nyekundu, akabaki yeye peke yake. Unaambia aliondoka na goli 5 yeye peke yake. Wewe unafikiri swala la mchezo hilo?